Mahmoud, kwema?
Kwema.
Mbona umesita kwanza kuitikia salamu?
Ah, nimesahau.
Umesahau inaitikiwaje?
Lazima niombe msamaha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kwema?
Salama, alhamdulillah.
Mambo yanakwenda.
Anaendelea vizuri, alhamdulillah.
Pole kwa kupoteza mchezo dhidi ya KMC.
Yeah, hiyo ndo game. Mpira ndo huyo, lazima mtu akubali wakati utapoteza, kubali wakati utafunga, furahi. Hiyo ndio mpira hiyo. Yeah.
Sawa, mnakwenda kukutana na Yanga Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Ni kwa namna gani ambavyo mnajipanga kuhakikisha kwamba huu mchezo kwenu unakwenda kuwa mzuri?
Mi najua kama Yanga hiyo timu nzuri, timu kubwa, ina wachezaji wazuri. Sisi tunajipanga, maana sisi wachezaji lazima tujipange. Tunacheza na Yanga ndani kwao. Najua kama itaka ngumu sana, lakini sisi tunajipanga ili tuwafunge inshallah.
Mnajipanga ili mwafunge.
Yeah, inshallah tunajipanga ili tuwafunge, maana tutafurahi sana. Yeah.
Sawa, Yanga wana mshambuliaji Fiston Kalala Mayele ambaye sasa hivi ana magoli 11, tunaweza kusema katika ligi kuu ya NBC mpaka hapa tulipofikia yeye ndo anaongoza kwa kuwa na magoli mengi. Ni kwa namna gani ambavyo unajipanga kuhakikisha kwamba unakwenda kuzuia ile mshuti yake?
Mimi najua kama Mayele mchezaji mzuri, maana nimeangalia mechi zake. Ni mchezaji mzuri, namheshimu sana, lakini hiyo ndio kazi yangu, kazi ya goalkeeper, nifanye kazi ili nisifunge. Nitaomba Mungu nifanye kazi vizuri ili Mayele asimfunge, maana nitafurahia inshallah.
Umesema umeshamwangalia, kwa hiyo ushajua kuna makosa fulani, kuna upigaji fulani akipiga unajua hawezi kupata goli kwako.
Au unajua kila mchezaji ana makosa yake, na kila kipa ana makosa yake. Mimi nitaomba Mungu nirekebishe makosa yangu ili nizie Mayele asinifunge. Yeah.
Lakini mchezaji mwingine
Wote wote wote, maana mimi siwezi kufungwa. Maana hakuna kipa napenda ya kufungwa. Maana kazi yangu ni zie magoli yasingie kwenye golini kwangu, unaelewa? Lakini najua kama wana wachezaji wengi sana wako wazuri kama Azizi, maana lakini sasa hivi nawafahamu Azizi, sijui na nani na Mayele,
kuna Fames wa mashuti ya mbali,
ule wa pembeni, ule wa pembeni, mastrika wale wa pembeni, yule ni mzuri sana wa ndevu kama mimi, fupi.
Morrison.
Ya, yule nampenda sana maana anakimbia, ya, nampenda.
Unampenda Morrison?
Yule ndio mchezaji wa kwanza wa Yanga, mimi nampenda sana.
Kwa nini Morrison unamkubali sana?
Maana yeye style yake iko nzuri. Style yake anaelewa mpira sana, style yake iko nzuri, ana dribble, anakimbia na umeona, ana kama mtu wa mwimbaji, kama msanii, style zake ziko safi sana, nazipenda. Yeah.
Unakubali sana Morrison na utakuwa unawaangalia sana.
Hiyo sio sana kabisa, lakini naangalia mechi maana mimi nacheza Bongo, lazima niangalie wachezaji wa Bongo wote ili ni lakini Morrison yeye nampenda sana. Naheshimu watu wote, wachezaji wote wa Yanga, lakini Morrison ndo nampenda sana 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 kwenye timu ya Yanga. Yeah.
Na umewataja ambao unafuatilia, umesema Mayele, umesema Morrison, umetaja na mwingine, umesema na Azizi Ki pia. Ukina nani wengine?
Siwajui majina. Siwajui majina, lakini naangalia kama yule kipa wao maana ana experience, Diarra.
Djigui Diarra.
Hata mwalimu wangu wa kipa wa Ufaransa wa national team ya Komoro amefanyia kazi na yeye kwenye national team yake.
Yamali.
Yeah, ameshanambia mwalimu wangu kama unajua Diarra, nimwambia namjua. Yeah, kwa mzuri sana, nampenda sana kazi zake. Yeah.
Sawa, ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC, Coastal Union mko nafasi ya 12. Mmefungwa mechi 9, mmetoa sare mechi 4, lakini pia mmeshinda michezo 4. Kwa alama ni 15. Kwa namna ambavyo ukiangalia, kuna namna yote ambayo inakuumiza
Hey, inaniumiza mimi nataka nikae wa kwanza, sio wa nyuma. Ah, mimi mchezaji mpira nataka ili nipate mashabiki sana, lazima nikae juu ili mashabiki wanipende, huo mpira. Lakini naomba Mungu, maana walimu wetu wakuwa wazuri, tuomba Mungu watu wafanye kazi nzuri ili waendelee mbele sana. Yeah.
mpaka hapa kufika duru la pili, kwa maana ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, mkiwa mna michezo 16. Ligi unaionaje Mahmoud?
Yeah, ligi ya Tanzania sasa hivi inaendelea vizuri, maana ipo vitu nyingi sijawahi kuziona, maana mimi wakati nimekaa hapa tarehe 17 sijaona kitu kama hii, lakini sasa hivi nimeona timu ziko nzuri, hata timu zile za daraja la chini ziko Nzuri sana, ligi inaendelea vizuri sana, iko juu sana. Kama iko juu sana zaidi ya ligi nyingi za Afrika nazijua mimi. Yeah.
Una clean sheet 5. Kwako ni faraja kiasi gani?
Faraja sijaelewa.
Furaha kiasi gani?
Na furaha maana sijajua kama nitapata clean sheet moja, lakini sasa hivi nina clean sheet 5. Watu wananiona, wanaangalia kazi zangu. Naomba Mungu niongeze zaidi nipate clean sheet nyingi ili tufurahie kwa pamoja na timu yangu ya Coastal.
Unatamani kuipata kwa Yanga?
Nasemaje?
Unatamani kuipata kwa Yanga?
Nipateje? Sijaelewa.
Clean sheet na Yanga.
Naomba Mungu anipe kila la kheri, nifanye kazi nzuri, nipate clean sheet, nitaka furahani sana sana sana.
Kwa nini kwa Yanga unasema utafurahi sana?
Sio Yanga peke yake, ipo timu nyingi, lakini kiukweli mimi sipendi kusema uongo. Nimeona timu ikao zina mashabiki wengi, Yanga na Simba pia zina mashabiki wengi sana. Ndio maana nakwambia nitafurahi kama timu kama Yanga hawajanifunga hata goli moja, nitafurahi sana. Maana mashabiki wengi wataniangalia, watasema huyu kipa safi sana.
Hapo ambapo mashabiki watakuangalia watasema kipa safi sana. Mbona kama wanataka kuaga Coastal Union?
Mashabiki wa Coastal Union hao wako wazuri. Najua unajua Tanzania ipo timu tatu zina mashabiki wengi sana. Simba, Yanga na Coastal Union. Lakini
Simba, Yanga na Coastal Union ndio wana mashabiki wengi.
Coastal Union ndio maana kila timu inakuja kule kwetu, kule nyumbani kwetu wanaogopa, maana mashabiki wetu wako safi sana, wako wengi sana, wanapenda wanajiandaa sana. Yeah.
Na unawaambia nini?
Nawaambia wasikate tamaa, maana ndio mchezo, ndio mpira, wasikate tamaa, waje wa support timu yao, maana ndio timu yao. Inshallah tutapata kila la heri.
Kila la kheri.
Kila la heri inshallah.
Inshallah.
Naongea vizuri?
Ya, unaongea vizuri.
Okay, najitahidi sana.
Kiswahili unaweza. Nani anakufundisha Kiswahili?
Mimi si mtoto, nina kichwa sana, mimi naenda shule, nimeshamaliza shule, lazima ni kila lugha nikae kichwani. Yeah. Lakini Kiswahili kama lugha ya kwetu ya Kikomoro, ipo maneno mengi yanafanikana, ndio maana mimi najitahidi ya kujifunza. Yeah.
Lakini hapa ambaye unakaa naye sana kuhakikisha kwamba kuna maneno unaanza kuyajua.
Rafiki yangu ananisumbua sana Mtenje, lakini ananisumbua sana huyu.
Kwa nini nakusumbua Mtenje Albano?
Wakati nataka nimpige sana maana nimelala chumbani kwa na yeye chumbani moja na yeye, lakini ananisumbua sana. Sijui, lakini rafiki yangu sana.
Nataka ujue Kiswahili vizuri.
Yeah. Anataka nijue, ndio maana ananisumbua. Najua hiyo anafanya kama maana tu marafiki, lakini amenisumbua sana. Usiku nitampiga yeye.
Usimpige, usimpige.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.